Zote, kwa maanake contract ni kama contract ni 2 years, after one year, after maybe for 2 years ushatoka, labda club imeterminate contract yako, so hapo inafaa muelewane na club.
Na umetoka before 2 years isha.
Na ambapo unapata cases hizi za Kenya, unapata labda player hakuelewana na club, wakaterminate contract yake, player akaenda. Na unajua sahii kuna hizo sheria za FIFA ambazo wanachukulia maanani, mchezaji lazima alipe pesa zake. So unapata mchezaji akienda kwa FIFA, FIFA inakuja ina sanction club, na unajua mchezaji akienda kwa FIFA anaenda na hiyo contract na inakuwa ni a very compelling evidence ya kwamba club ina pesa fulani. So mi ningesema labda club ukitaka ni juu football ina happen, unaona kama juzi Hazard alikuwa Chelsea, alikuwa mchezaji mzuri sana, akaenda Real Madrid, unaona difference ikakuwa kwa form ikaenda chini.
Akaenda Real Madrid.
So hizo vitu zina happen kwa football. Mchezaji labda anaweza enda timu moja, timu moja ni mdili, ende timu nyingine ikatane, unaona. So club pia inataka performance. So club kama inaona mchezaji hawezi perform, I think the best approach ni kunegotiate na mchezaji. Juu sahii hizi sheria huwezi potea na pesa ya mchezaji, huwezi kataa kulipa mchezaji pesa. So ni kunegotiate na mchezaji, mkitaka kwa mkataba kuisha, negotiate naye, ongea naye, mwelewane, labda utamlipa miezi mbili tatu ahead, mwachilie roho safi, ama mwelewane ni aje, wewe si kulipa pesa yako. Unajua ni mambo ni kuelewana, mna negotiate, but hii contract kisha mchezaji ameachiliwa, ameambiwa, yani hakuna kitu inafanyika, inakuwa inaleta hizi shida. Yeah, hivyo ndio ningesema labda mazungumzo inaweza saidia sana, negotiation na